Itakuwa tumepata kile ambacho Mwenyezi Mungu atakujalia. Nasi ni vizuri tumwazime masikio, kwa sababu yale atakayozungumza pengine yatatusaidia katika maisha haya na maisha ya baadaye. Ustadhi Saidi, tafadhali. Inshallah. Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadur Rasulullah alladhina jahadu ma'ahu fillahi wajtahadu wa hajaru wa lahu aw wa qad nasaru wa bayyanu al-fardha wal masnuna wa'tasamu lillahi wa'tasamu billahi fantasaru azka sala wa amaha wa ashrafaha yu'attiru al-kawna raya nashriha al-atru maftuqati biabiri al-miski zakiya min tibiha araju ridhwani yantashiru adal haswa wa thara wa ramlu yatibauha najmu samaa wa nabatu al-ardi wal madar. Amma ba'd, ikhwani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani za ziada kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, miongoni mwa siku nilizopata mtihani duniani ni siku ya leo. Miongoni mwa siku ambazo zinaniwia ngumu mimi siku za dunia ni siku ya leo ya tarehe 9 mwezi wa 9 2022, kusimamishwa mbele ya aliyekupa hicho ulicho nacho, kusimamishwa mbele ya aliyekufundisha hicho unachotaka ukiseme. Inna lillahi. Mtume Muhammad amesema idha udhifa al-amri ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, mkiona anapewa nafasi iswa yake mtu, dalili za kiyama mabwana. Hivi mbele ya shekhe aliyokufundisha Shekhe Idi, sisi tukifika kule vitoto vidogo, hizi mvi unazoziona hata moja mweusi unywele wa sina. Hawa ndo mashekhe wetu, ndo wanatuelekeza embe mgambo ziko hivi, njia ya kwenda chemchemu hii hapa, ukirudi zawiani chakula cha mchana muda huu. Leo nasimama mbele yake niseme nini? Shekhe Abubakar, mwalimu wangu anayoienzi hadhara yetu ya Baga, kila baada ya mwaka anatoka na vijana kwenda kule kwa ajili ya shughuli hiyo. Leo mbele yake nasemaje? Subhanallah. Lakini kwa vile ni amri, na kuna maneno yanasema imtithalu al-amri khairu min suluki al-adab, kuitekeleza amri ni bora kuliko kukosa adabu. Ikhwani, niombeeni dua. Hapa nilipo magoti yanagongana, wasiwasi, hofu kubwa kwamba hiki nitakachokizungumza shekhe wangu, acha watu wengine, shekhe atakielewa. Allah atufanyie wepesi katika hiki tutakachokijaliwa. Ndugu zangu, asubuhi ya leo katika msikiti wa shekhe kule tulianza na kitu kinachoitwa uradi. Labda niguseguse tu maneno haya kwa sababu kidogo ndio yanayelaiki na sisi. Tulianza, kuna kitu kinaitwa uradi au jina lingine adhkari. Mambo haya alhamdulillah, Wamepatikana leo wasomi wazuri, wataalamu wa nahau, balagha na swarfa, wakiwa wakiyasema hayo hayafai. Mara nyingi huwa nina tabia ya jeuri kwa sababu ya hawa walivyonifundisha. Haya tutakayoyazungumza kuhusu uhalali wa dhikri, nani karuhusu dhikri, tumeyapata wapi? Ukiwa na tatizo la mushkeli juu ya haya tutakayosema, na kuomba tuje tufanye munakasha baina ya wewe na mimi, tusemeni inshallah. Dhikri, uradi, dhikri, uradi. Hebu tuchukue maneno haya, hata kama wachukuaji wa somo hili katika simu zenu, hebu tuchukulie uhalali wa adhkari hizi wanazozifanya watu, tasbihi kwenye mikono, au hizi wanaziita shanga siku hizi, inna lillah, wanasema hizi shanga za mikononi. Tuichukulie neno adhkari, tunaipata wapi? Nani karuhusu? Na kama hakuna, kuanzia leo tutaiharamisha. Swali ala nabii, tafuta kitako kaa. Ndugu zangu, sisi kwa mujibu wa mafundisho waliotufundisha hawa kina Sheikh Idi, tunasema adhkari ni halali na ina ushahidi zaidi ya mara 20 ndani ya Qur'ani. Jazakumullah. Na kwa sababu nilikuwa na mapungufu ya nauli, naona watu wameyagundua hayo, sasa wazianze kuja nauli ili tuendelee. Sasa vilivyojaza mfukoni natoa ili yajae mapesa. Ndugu zangu, tuianze na sura ya 4 aya ya 64 Qur'ani, sio hadithi. Maana hadithi utasema aliyopokea Jakatere afu Mayundi sio alikuwa Qur'ani sura ya 4 aya ya 64 Qur'ani. Mungu anatuelekeza utaratibu wa dhikri mabwana. Qur'ani tunaifahamu eh? Sura ya 4 sura gani? Surati Nisa aya ya 64. Mwenyezi Mungu anawaambia watu tena watoke waenda kwa Mwalimu Idi kule wakafanya adhkari, watoke waende kwa kiongozi wao yoyote wa dini wakafanya adhkari. Allah anasema baada ya audhu billahi minashaitani rajim, walau annahum idhalamu anfusahum jauka fastaghfarullaha wastaghfara lahumur rasulu. Siko hivyo eh? Walau annahum idhalamu anfusahum jauka. Khitabi ya nani hiyo? Ya Mtume Muhammad, si ndio? Unamtafuta Muhammad Soya huyu hapa, si unamtafuta Mtume Muhammad Soya yule pale. Walau annahum, Qur'ani hiyo baba, tunatafuta uhalali wa dhikri tunazofanya sisi daira, tukaanza Allahu Allah Allahu, ndo tunachokizungumza leo. Wewe unayaona haya hayafai, njoo Swallu ala nabii. Qur'ani Mungu anasema walau annahum idhalamu anfusahum, lau hakika yao pale walipozidhulumu nafsi zao wakakosea wakafanya madhambi, ili kuja kufanya maghfira mbele ya Mungu kuhusu toba ya madhambi yao, la jauka, wangekujia wewe Mtume Muhammad, fastaghfarullaha, wakamtaka Mungu mbele yako, wastaghfara lahumur rasulu. Nini wangepata nini? La wajadullaha tawwaba rahima. Swallu ala nabii, swallu ala nabii. Qur'ani inatueleza kwamba watu tukiteleza, tukagombana gombana, tukamwasi Mungu, tukafanya hiki, tulete istighfari kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 4 aya ya 64. Swallu ala nabii. Wewe umesimama mahali na maiki yako, wanapiga kelele haramu, sijui nini, nyokolo. Qur'ani hiyo, walau annahum idhalamu anfusahum jauka fastaghfarullaha.
Kwa fataha, sio wastaghfara lahum rasulu, yani wakifika pale wale waliyefanya makosa waanze kuleta toba istighfari mbele ya Mungu, lakini na mtume mbele ya mtume, na mtume awaombea maghfira mbele yao. Istighfari inaruhusiwa na Qur'ani, wewe unayeharamishwa unaipata wapi baba? Walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum rasulu lawajadu, wangemkuta Mungu. Yani wangeenda kwa mtume kwa ajili ya kufanya dhikri ile ya asubuhi. Yani pale tulipokuwa tunafanya dhikri, wangekuja watu wengine hata wakakaa nyuma yetu, wangemkuta Mungu pale kwa mujibu wa Qur'ani. Wewe acha kusumbua watu bwana. Hii ndio habari ya Qur'ani mashehe. Ukiwa jambo hujui, sema sijui, usiseme hakuna. Hadithi ya Mtume Muhammad, hadithi ya Mtume Muhammad inatudhihirishia kuhusu habari ya aya hii. Hadithi moja iliyoko kwenye Subulu Salami, sherehe ya Bulughul Marami fi Adillatil Ahkami. Mtume anasemaje? Anasema fulani alikuwa anaumwa jirani yako, ungeenda pale. Hadithi Mungu anasema hakika ya fulani aliumwa jirani yako, ungeenda pale. Mungu anasema ungenikuta mimi Mungu pale kwa yule mgonjwa. Hadithi sahihi, Subulu Salami, sherehe ya Bulughul Marami. Walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka fastaghfaru llaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadu llaha, lawajadu llah, ungemkuta Mungu pale. Aya hii ukiona labda ina tatizo la kurekebisha kwenye nasihi na mansukhu, mimi ninaye milioni. Kama aya hii itakuwa mansukhu kwamba hii aya bwana haina mashiko, Qur'ani hii mimi ninayo milioni, nyosha mkono. Dhikri hiyo. Ndio maana sisi tukitoka pale tunafanya daira yetu, tunaanza sasa ya shaykhuna almaru ufu bil fadli ufu walma almahafu fu bil judi wal ihsani la ilaha la Allah, la ilaha Allah, la ilaha la Allah, Muhammadu amin shaykhuna alma. Iacheni kwanza kwa sababu imeanza kupandisha watu. Mungu anasema anaturuhusu sisi kuyafanya haya, lakini si hapo tu. Turejee sura ya 3. Tena aya Mungu anaieleza vizuri sura ya 3 pale mnapo hata aliyefanya zinaa. Fanaudhu billahi min dhalika. Mungu anasema hata aliyefanya zinaa akatenga muda akaleta dhikri. Wapi? 134 3 134 Qur'ani. Qur'ani tu. Kwenye hadithi tuagusa kidogo sana, lakini Qur'ani tu. Mwenyezi Mungu anasemaje? Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Sallu ala nabi. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Takbiri Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema sura ya 3 aya ya 134 kuhusu habari ya adhkari, uhalali wa yale tunayoyafanya. Acha ile aya nyingine ile, ngoja tuiache ile, inna fi khalqi samawati wal ardh, ile iache baba, kiporo ile, ngoja kwanza tupambane na hizi. Mwenyezi Mungu anatuthibitishia kuhusu habari ya kuleta istighfari, habari ya dhikri, uhalali wa jambo lenyewe. Mungu anasema hakika ya watu wale wenye akili ni wale ambao pindi wanapofanya makosa, idhalamu, pindi wanapofanya nini?
Aya gani ile? Hebu tukumbushane kidogo. Anasema huo ndo utaratibu uliowekwa na Mungu kuhusu habari ya dhikri. Haya, unataka nini? Nyingine iliyoko katika sura ya Al-Imran hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu anasema fabima rahmati minallahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lanfadhu min hawlik fafu anhum alafu wastaghfir lahum. Adhkari hiyo. Sisi tunafanya dhikri mabwana tukiwa na ushahidi wetu, tukiwa na mashiko kamili, tukiwa tunajua nini tunachokifanya. Ya Aliyu ya Gharabiyu ya wali ya shuruti Allahu Allahu maula maulana la ilaha aya buna liya shuruti qad ludhu dhuna wabihi haqa fuzuna Allahu Allahu maula maulana la ilaha illa Allah. Hizi ni adhkari ambazo zinafanyiwa tena mtu ambaye tayari ametoka duniani. Tumebeba maiti yetu, tunaendelea na maneno hayo ya adhkari kwa ajili ya kuitegemea Qur'ani. Swallu ala nabii. Unaweza ukasema sasa Qur'ani inahusiana, dhikri inahusiana gani na marehemu? Rejea ndani ya Qur'ani. Allah anatuthibitishia muda wowote tulete dhikri. Wapi? Kalimatun tayyiba kashajaratin, si ndio? Watu wote hawa ni wasomi, hakuna sababu ya kuendelea kuifasiri aya yote hii. Kalimatun tayyiba kashajaratin, lazima uweke kisra pale, si kuna adati maalim, si ndio? Lazima uweke vitu kama hivyo bwana. Kalimatun tayyiba kashajaratin, kuna adatu tashbihi na ngoja tusiende huko. Swali ala nabii. Ngoja tusifike huko mabwana. Tunazungumzia uhalali wa dhikri ambayo sisi inatakiwa tuyafanye, ikiwa mbele ya Mtume Muhammad, mbele ya Mtume Muhammad kokoto zilileta uradi wa tasbihi. Kokoto je? Kokoto. Wewe unaubishi kiasi gani hata jiwe linakushinda? Kokoto. Chombe si ndio kirangi hicho eh? Chombe zilifanya tasbihi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kokoto alishika hivi akasikia zinafanya subhanallah, subhanallah, subhan. Kokoto she. Leo natuambia she uradi huu sisi tuache tufanye kazi gani? Tuondoke ndombolo, ndo unatutakia hayo? Ndo unatupeleka huko she? Aya nyingine tena Mungu anatusifu, anasema watu wa namna hii ndo watu wenye akili timamu, hao wenye kufanya uradi. Allah anasema wanaofanya uradi huu wa adhkari ndo wenye akili timamu. Aya mashuhuri, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin liulil albabi. Watu gani? Qur'ani ina tabia moja. Qur'ani ina tabia, inapokuja na swali lazima mbele yaje majibu kupitia Qur'ani au sherehe ya Qur'ani. Mfano, sura ya 4 aya ya pili au ya tatu, Mungu anasema fa in khiftum alla ta'dilu fa in khiftum alla taqsitu fil yatama fankihu, si ndio? Iko hivyo eh? Fa in khiftum alla taqsitu fil yatama, jibu lake fankihu. Unaweza ukapata shida kwamba mahusiano ya kuoa na malezi ya yatima yakoje, muda hautoshi she. Pana mahusiano makubwa hasa kwa nyinyi wenye kajike kamoja kamoja. Watu wanasema amkio va ikulu. Sio ikulu shehe, Qur'ani ikija ije hivyo hivyo ilivyo, hata kama inakugusa shehe. Wa in khiftum alla taqsitu fil yatama fankihu, ndo jawabu ya ile swali iliyoulizwa. Sasa na huku Mungu anauliza watu wenye akili ni watu aina gani, kwamba hawa watu ulil albabi ni watu gani? Majibu yanakuja, au kama ilivyokuja katika aya iliyopita. Ngoja tusiende sana. Aya inakuja inasema inna fi khalqi samawati wal ardi la ayatin Liulil albabi, wenye akili watu gani? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda, hawa ndo wenye akili. Sasa ukitutoa kwenye watu wenye akili, wanataka kutupeleka kwenye ujinga. Vijana, hatukusoma kwa ajili ya kuja kutunisha misuli na mashehe wetu. Tusome kwa ajili ya kuelewesha umma wa Kiislamu. Tusome ili tuelimishe umma wa Kiislamu. Usisome ili upate kundi usifiwe baba. Kundi halina faida yoyote hapa duniani. Tengeneza kundi la akhera, kundi ambalo litakuwa na ushahidi tosha kwamba sisi tumeelimishwa 1, 2, 3. Ikhwani, kuhusu habari ya dhikri ina aya nyingi ambazo zinatupa istishhadi ya sisi kufanya istighfari, kufanya uradi, tena iwe tabia ya mtu haswa. Mtu mmoja aliuliza juzi, na hii ya kufuta uso nayo unaipata wapi? Nikasema inna lillahi, hata hii nayo unauliza. Sasa mbona mkimaliza kufanya mnafanya hivi eti mnafuta? Kwanza niweke hela zangu huku ndani. Mnasema eti mbona mnafuta uso, inatoka wapi? Hata nikasema hata hii nayo. Rejea katika hadithi ya Mtume Muhammad. Mtume alikuwa akiomba dua mpaka yanaonekana nini? Makwapa yake haya. Akimaliza hashushi mikono yake mpaka ipeleke usoni. Hii nayo unaitafutia ushahidi? Yaani umekosa kosa huku kwenye dhikri, umeanza kuelewa sasa umano kuikondove kavihanto hayo. Atukasakira kama kawikondoveke visa ili upate ushindi. Usiende hivyo. Ndugu zangu, adhkari ni jambo la muhimu sana katika maisha, na ndio maana tunayafanya haya ya istighfari hata kwa ajili ya maiti wetu, hata kwa ajili ya sisi wenyewe, hata kwa ajili ya ndugu zetu waliotangulia, hata kwa ajili ya kumwombea istighfari ndugu yako aliye hai. Mtume aliambiwa pale, famiba rahmati min Allah, kule mwisho anasema hawa waliokukosea wenye matatizo, kwanza fafu anhum, si watu walio hai hapo, halafu wastaghfir lahumu. Kwa hiyo unaweza ukakaa mahali ukasema ndugu, na hadithi ya Mtume Muhammad, hadithi ya Mtume Muhammad anasema kumwombea dua ndugu yako aliye hai, aliyoko mbali huwa inapokewa haraka zaidi kuliko aliyoko karibu. Ndugu zangu, nimalizie. Wassalamu alaikum